Nandy, and Doris.
Who's Doris?
Oh, okay, she's not so popular. I would say
When I get a chance to give a gift.
Say it again.
All right. So
Okay, so I
press, press, order, order, press, order, press.
Oh, okay.
Yeah, start afresh.
Okay, so if I'm given the chance to give out Aura Pad to strong women in the industry, I would say Zuchu, Nandy, and Paula, right? Yeah.
Paula.
Paula, yeah.
Aya, sasa hii ni watafsiri kwa Kiswahili, si ndio? Anasema hivi, akipata nafasi atampa hiyo zawadi Zuchu, Nandy na Paula. Alright. Hapo tuko sawa eh? Haya, kwa nukta hiyo mimi niwashukuru sana na tutakuwa tuna picha sasa ya pamoja. We'll be having a group photograph as we start with the
Part to another type of part because of some insecurities, ideas.
Yeah.
In Aura, do you guys have something that will differentiate from another types of pads that are dangerous from the health of girls?
Yeah.
And what is that so special in that Aura that will make us be comfortable to switch from the types of pads that we were using to switch to Aura pads?
Okay, thank you very, very much for that question. So first of all, Aura Pad has a cool mint for hot weather, which we are all aware Africa is a bit hot. So Aura keeps it cool and safe for you to use. And it is very affordable with very good quality. So imagine having a good quality and also having an affordable pad 2 in 1. So I think, yes, Aura is very different. And also the design is very unique. That when I saw the packaging, I'm like, wow, this is so very, very different. And I love the colors. The pink, the blue, and purple represent feminism. So I think that's the question.
Haya, tutakuwa na swali hili nadhani itakuwa la mwisho.
Okay, congratulations, PC.
Thank you.
I'm so happy with what Madam Zama said about you. He has said that he is happy of Jux being with you.
Yeah.
As a sister, as a relative already, a Tanzanian.
Yes. Yes.
I would love to know, what is the plan about the marriage? Is there any amount required?
Sasa please, please, tulisema haya maswali tutauliza tukiwa hapa, lakini humu ndani tutauliza kuhusu these products. I'm so sorry.
Asante, samahani.
Tulisema
Tulitaka tuweke sawa alichozungumza Zamaradi pale.
Exactly, tulisema hapana.
Nadhani naruhusiwa pia.
Asante, asante. Karibu, this will be the last question.
Okay.
Sawa, asante kwa bahati nyingine. Ningeomba hili kidogo lije kwako Madam Zamaradi.
Okay. Mm-hmm.
Yeah, kwa sababu
Okay, thank you.
huwa tunapenda pia jamii kufikiwa na vitu fulani hususan vya msingi kama hivi, pengine Aura imejipanga vipi kurudisha kwa jamii ile katika yale matukio ambayo pengine vijijini uko wapi kwa ajili ya wanawake kupata hizi pads, watoto na elimu na vitu kama hivyo?
Asante sana, swali zuri. Mwanzo kuna kitu ambacho niligusia nikasema Aura tunakuja kufanya mapinduzi, lakini kuleta mabadiliko. Cha kwanza kabisa nilikisema na ninakirudia tena kwamba utofauti na kurudisha kwetu kwa jamii ni kutoa elimu, na hata tangazo ambapo litatoka mtaliona ni tangazo kidogo la tofauti na pads nyingine. Elimu ambayo tunaitoa sisi, hata nyinyi nafikiri mme experience ni watoto wa kiume, lakini mkisoma primary kwa watu ambao labda wanaingia kwenye hedhi huwa kama wanakuwa mocked. Yani mtu anaonekana kama ni kitu cha ajabu, umeona, wanamtania au inakuwa kama ni kitu ambacho kinamfanya naye awe uncomfortable.
So cha kwanza kabisa tunakuja kuiua hiyo, yani ieleweke, period ndio mwanamke, period is healthy, hedhi ni afya. Hiyo ni kampeni yetu ambayo tutaanza nayo ili kuweza kutoa na kuua na kuweza kusapotiana hata kwenye kipindi cha hedhi. Kaka akimwona dada ameingia amhurumie na kujua kabisa hiki sio kitu cha ajabu. Lakini mtoto mdogo ambaye anaingia hedhi asijinyime kuishi, asijiue ile confidence yake, asishushe ile self esteem yake kwa kuhisi kama hiki ni kitu cha ajabu au ikampa trauma ya namna yoyote. Kwa hiyo tunataka kumfundisha mtoto wa kike aelewe kwamba kuwa na hedhi ni kuwa na afya. Unapokuwa umepata hedhi, basi wewe ni mwanamke sawa sawa na ni kitu cha kucelebrate, lakini sio kitu cha kukuumiza au kukufanya urudi nyuma. Hilo ni la kwanza, elimu na kubadilisha zile mindset na kuweza kuwafanya sio watoto wa kike tu, hata wa kiume kuweza kuwasaidia wa kike na kuto kuwaona wa ajabu. Lakini cha pili ni kuna project nyingi ambazo tayari tumeziandaa, sio tu kwa watu wa mijini, ni kufika kila sehemu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na kuna swali ambalo ameniuliza Vido pamoja na Roger, pia hili lilikuwa ni jibu lake kwamba kwa nini Priscilla? Ora ni international brand. Ora sio brand tu ya Kitanzania. Tunataka kufika Kenya, tunataka kufika Uganda, tunataka kufika Nigeria, tunataka kufika kote huko. Tunafikaje? Tunafika kwa kutumia mtu ambaye ana uwezo pia wa kutufikisha hizo sehemu. Tayari ni wifi yetu, lakini mbali na kuwa wifi yetu ni an influencer Nigeria, ambapo Juma pia ni mtu mkubwa. So wanasema ukiona fursa unaichukua unaondoka nayo. Hakuna dhambi kwenye hilo. So tumeona Prissy ni mtu ambaye anafanya vizuri na Juma ni mtu ambaye yuko naye, naye ni big musician, na tuwezi kumtumia Juma, ni mwanaume. Nani tunaweza tukamtumia? Mtu wake. So hii ni kwa ajili ya kuitangaza zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kuna project ambazo zitakuja, big project kwa ajili ya kutoa misaada, lakini kuweza kugusa wale ambao wanahitajika kuguswa. Yes.
Haya. Asante, makofi tafadhali. Once again.
Ile freshness. Unajua ukiwa kwenye hedhi ni kipindi fulani ambacho kina tabu kidogo. Kwa hiyo kuna hedhi inakuja na vitu vingi. Ora ina kitu kinaitwa mint. Mint ni kitu ambacho kinaleta harufu nzuri, lakini kinakufanya hata wewe mwenyewe ujisikie fresh. Sio tu kwa mtu mwingine aliye karibu yako, lakini hata wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ile freshness ni kitu kikubwa, lakini vile vile inanyonya katika namna nzuri na haivuji, kwa maana ya kwamba pedi nyingine unaweza ukavaa lakini ikakuchafua kwa namna yoyote kutokana na ule muundo wake, lakini kwa Ora inakaa vizuri kabisa. Na kingine kikubwa, imezingatia sifa nyingine zote za kiafya, kwa sababu nitasema tatu ni nyingi, zipo sifa za Ora. Kwa hiyo kiafya ni pad ambayo imezingatia kila kitu, haina athari yoyote. So bado na recommend kwa msichana, mwanamke. Yani kuna mtu aliuliza swali kwamba kwa nini hii ni kwa ajili ya watu wa Masaki tu? Hapana, hii ni kwa ajili ya kila mwanamke, haijalishi huyu mwanamke anatokea wapi. Kwa hiyo Ora ni kwa ajili yake, awe ni msichana ambaye ndo anaingia period kwa mara ya kwanza, kuna size zao, awe ni msichana wa kawaida makamo, kuna size zao, awe ni mama, kuna size zao. So Ora is for every woman. Yes.
Haya. Asante. Tuna swali lingine tena. Karibu.
Maswali yangu yanaenda kwa Priscilla.
Okay.
Karibu.
Unaweza ukasimama.
Hi.
I would like to know how long is the contract and how much money do you get?
Thank you for that question, but that's a private question here.
Bado.
But it's not small money.
All right. Haya.
Swali lilikuwa la Prissy, lakini naomba na pia niliongezee. Prissy amelipwa vizuri.
Yeah. So I want to say something, and it's not particularly about the money, it's particularly about the relationship we have. It's particularly about how the brand represents me itself. Because I'm a woman, I stand for both the Gen Zs, Gen X, and Millennials. Thank you.
Makofi tafadhali.
Thank you. Nafikiri ameshamaliza.
So there is just another question. The question has just two parts. How long mkataba?
The contract. Okay. I'm a brand ambassador, so I think it's, yeah. I wish for it to be a life deal, yeah. I want to represent Aura for as long as it is. Thank you.
She's going to represent Aura for as long as it takes. Thank you so much. All right, from this point, I would like to introduce the manager of Priscilla to give us.